Jamii imehimizwa kutambua wajibu wao katika matunzo na malezi ya watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi ambao wanalelewa katika vituo ili kuwapa faraja na kujiona wako sawa na watoto wengine. Hassan Hashim anaarifu.
Wito huu umetolewa na mmoja wa walezi watoto yatima katika kituo cha Nyumba ya Furaha, Sister Irene Kafuka, wakati akipokea msaada wa vitu mbalimbali kutoka kwa kikundi cha wafanyakazi wanawake wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga. Amesema kumekuwa na mtazamo potofu uliojengeka miongoni mwa jamii kuona kwamba jukumu la watoto wanaolelewa kwenye vituo haliwahusu na kutegemea wafadhili kutoka nje, jambo ambalo sio sahihi.
Kama jamii, mimi ningeshauri kwamba wanapotambua kwamba kuna sehemu ambapo wanalelewa watoto ambao ni yatima, wanaishi katika mazingira magumu, basi wawe kipaumbele kwa kwenda kutoa msaada wao. Ni sapoti kubwa kwetu.
Awali akikabidhi msaada huo, mwenyekiti wa kikundi cha wafanyakazi wanawake wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Teresia Sanga, amesema wamelazimika kupeleka msaada huo baada ya kuguswa na hali ya mahitaji ya kituo hicho ili kuwawezesha kupata haki ya malezi bora kama watoto wengine, ikiwemo afya, elimu, upendo na mahitaji mengine.
Ona ni vema, ni busara kuja kuwatembelea. Tumekuja na vitu vidogo tu vichache, tunaomba mtavipokea. Naamini sio mwisho, tutaendelea kuja na zaidi na zaidi.
Kwa kweli tumeguswa, tumeweza kutoa zawadi chache, lakini kwa hali tuliyoiona tunajisikia kwamba tutarudi tena mahali hapa kwa njia nyingine, hata kama hatuna kitu, lakini kwa njia ya kushirikiana nao na kuwatia moyo wajisikie kwamba nao wana wazazi na wana ndugu pia. Na tunatia changamoto kwa watu wengine kupitia katika vituo kama hivi ili kuweza pia kuwatia moyo watoto wetu hawa.
Msaada uliotolewa katika kituo hicho chenye watoto 50 ni mafuta ya kupikia, sabuni, mchele, unga wa sembe, unga wa ngano, maziwa, sukari, ambavyo vyote kwa pamoja vimegharimu kiasi cha shilingi 700,000. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim.